Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi wote wa chaneli ya Imam Mohamed Malina, leo pia nakuletea mada ambayo itakuwa ni namba 2. Mada hii ni mada ambayo inasema dua hizi zinamuunguza jini wa aina yoyote biidhnillah, zinamuunguza na kumuua jini wa aina yoyote biidhnillah. Hii ni namba 2. Namba 1 tayari tumekwishaitoa na alhamdulillah tunashukuru, tumepata simu nyingi, watu wamefanya na wameona faida yake. Itumieni Qur'ani bwana, itumieni Qur'ani. Watu wameifanya hii, nilifundisha katika mada iliyopita. Wewe tafuta nambari 1 katika channel yangu hii, kuna mada nambari 1 nimefundisha juu kwamba dua hizi zinamuunguza jini wa aina yoyote, zinaunguza majini wa aina yoyote biidhnillah taala. Kwa hiyo ni hii namba 2 pia tunakuja kufundisha, lakini na niseme tu kuna kisa ambacho nimepigiwa na simu na mtu ipo Burundi. Yeye alisikiliza mara tatu mtawaliati, thalatha marati mtawaliati, mara tatu zenye kufatana. Anasema alipata tafurani kubwa sana, tafurani kubwa kwamba alihisi mwili kama kuna kitu kinazunguka, kama kuna kitu kinakuwa kama kipele, kinahama, kinafanya hivi, anajikuna, jikuna sana. Make anasema alikaa yeye alihisi kama saba, lakini ndio tiba yenyewe. Sasa wewe kama unapewa maelekezo na mashekhe wanachuoni kwamba ukifanya hivyo utapona, wewe kwa nini usizingatie? Kwani ukikaa mara hata makio masaa 7 yenyewe tuseme, hata kama ni masaa 7. Sasa mbona ukienda hospitali unatumia muda mrefu sana kumuona daktari tu ni mzunguko, mara vipimo, mara hivi. Utakwenda hospitali asubuhi, utatoka mchana au jioni kabisa. Sasa itakuwa wewe umejifungia ndani mwako kwa nia kwamba Allah kuondoshee uchawi katika mwili, Allah kuondoshee au majini katika mwili wako, ukatia nia sawa sawa, si haina shida. Yani baada ya hapo unakaa sawa. Kwa hiyo ni utakuwa faida umeipata wewe tena bila bugudha ya aina yote. Kwa ndugu zangu, acheni kukata tamaa, acheni kuchoka. Lakini anasema alipata tafrani na mwili ukawa haupo sawa, akahisi kabisa kwamba sasa mbona mwili umelegea zaidi, vitu vikachoma choma mwilini. Ndio shetani anaongoza. Sura al-Baqara inamgaragaza shetani wa aina yote kwa idhini kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sura al-Baqara inawagaragaza wachawi, inawamaliza wachawi. Mashaka yenu tu nyinyi na kutokuamini maneno hayo. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezi kuwa ya urongo. Kwa hiyo kanipa mrejesho bwana, kahangaika sana, lakini baada siku ya pili akahisi kabisa mwili unakuwa mwepesi, mwili unarudi mahali pake. Na mimi namuhusia asichoke, arudie tena hata mara hata kwa ndani ya siku 7 mfululizo ndani ya siku 7 biidhnillah utakaa sawa. Yani hakunaga uchawi unashindikana kwenye Qur'ani, ni sisi wenyewe tu pia tulivyo madhaifu na hofu kubwa. Na ukisikiliza Qur'ani ukahisi unapata tafrani, shetani ndiye anahangaika. Yani Qur'ani anahangaika shetani na anahangaika aliyemweka shetani. Ndio uzuri wa Qur'ani. Yani utaona tu mtu aliyekuroga lazima atateseka sana, na kama alizoea kuja nyumbani hawezi kuja tena. Yani mtu ambaye anakusumbua, ukifungulia Qur'ani kwa nia ya kuunguza uchawi na uchawi wa mchawi, kuisha kabisa, vyote vinakwisha. Utaona kama alikuzoea hawezi kuja tena hapo nyumbani kabisa kabisa, na ataogopa kweli, na kwa sababu uchawi wake ukichelewa kuisha kwenye mwili, yeye lazima afe.
Na hapa siri hizo ndio kazi yenyewe. Nakwambia ati sisi haya mambo tushakutana nayo na hivyo iko hivyo. Yaani ukifanya dua mgonjwa akachelewa kupona, alafu ukawa na khilasi na nia ya dhati ya kumuondosha shetani wa kichawi katika mwili wa mtu, wallahi lazim aliyemroga hawezi kuwa salama, lazima ataondoka. Allah anawapiga vifo vya ghafla ghafla sana. Kwa hiyo wewe ukipata hofu, ukipata tafrani, au ukaona unaanza kujikuna, unaanza kujikwaruza hivi na hivi, ujue yumo ima aliyokuroga yumo, Allah kishamleta ndio yupo. Sio wewe wala sio wewe kabisa. Yupo anahangaika na dawa zake. Utaharisha atakuwa yeye, utakojoa atakuwa yeye, utatapika atakuwa yeye. Anafanya haraka amalize dawa zake ili akae sawa sawa, vinginevyo lazima afe. Kwa ndugu zangu, Qur'ani msione ni kitu cha kawaida sana. Wachawi wanaiogopa, eti nyinyi bado mnaogopa wachawi. Kwa hiyo lazima tuwape faraja juu ya Qur'ani. Vinginevyo sasa mtakimbia kwa mambo haya ambayo wanaambia kwamba hakuna uchawi unaweza kuisha kwa Qur'ani. Kuna eti kuna majini hayawezi kuungua kwa Qur'ani, eti kuna makusabu, kuna makabila eti hayawezi kuunguzwa na Qur'ani. Mambo ya kuitenza nguvu Qur'ani, mambo mabaya kabisa. Na hawa wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wamuogopa Allah sana. Vinginevyo sasa na wafanye istighfari, watubu sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiletewa mgonjwa anasoma Qur'ani. Mtume sallallahu aliletewa mgonjwa, hakuna kingine alifanya, alimsomea Qur'an. Ndio sisi tukazipata hizo aya za ruqya. Tumezipata lakini kutokana na mgonjwa aliletwa kwa Mtume sallallahu akasoma. Sasa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'an ingekuwa haiwezi kuunguza majini hao, kwa nini alisoma Qur'an? Sasa angesema atafuta dawa, tafuta hiki na hiki. Mtume sallallahu akikuta mtoto analia, anawaambia maswahaba msomeni Qur'ani huyu. Anawaambia wazazi wake msomeni Qur'ani huyu. Na anasoma Qur'an mtoto anakaa sawa. Nawaambia, tunawahusia pia na nyinyi ambao watoto mara wanalia usiku, mara watoto hivi na hivi, wanatafurani usiku, wasomeni Qur'ani tu, watoto watakaa sawa biidhnillah ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani inaunguza majini aina yote. Leo nataka nisome njia ya pili, tariqatu thania, njia ya pili. Njia ya pili anasema mwanachuoni huyu katika kitabu chake hiki Al-Minhaj al-Qur'aniyu li'iraji sihri wa limasi shaitan, kitabu cha Usama Muhammad Al-Audhi. Shekhe huyu kaifundisha, kaeleza namna gani Qur'ani inaweza ikaunguza wachawi na kuwamaliza kabisa majini na kuwamaliza kabisa biidhnillah wa sampuli zote. Sio kwamba aina hii haiunguzwi, aina hii haiwezi kuunguzwa, aina hii haiwezi kuunguzwa, hamna. Makabila haya hayaunguzwi, hamna. Yaani hii ni uunguzaji wa pamoja. Nimefundisha katika namba moja, kuna uunguzaji wa jumla na kuna uunguzaji wa maalum, kwamba hawa wa hivi wanaunguzwa hivi, hawa wa hivi wanaunguzwa hivi, lakini kuna uunguzaji wa jumla. Ndio mada namba moja nimefundisha, tembelea huko utaangalia, utapata faida. Na kuna watu tayari wameangalia na wamefuata na tayari wananitumia, wanapiga simu kwamba Sheikh, alhamdulillah, nilikuwa na kitu kinasumbua kimekwisha, nilikuwa na mgongo unauma umekwisha, nilikuwa ninakwisha hii kila kitu nilikuwa na hivi kila vimekwisha. Allah walipe nyinyi na atulipe sisi pia ambao tumeamua kutumia gharama zetu kwa ajili ya kuwapa faida na kuwapa afya. Kwa ndugu zangu, tunaendelea leo njia ya pili, njia ya pili ya kumuunguza, inayomuunguza jini wa aina yoyote. Anasema al-adhanu shar'iyya sabu amarat, ni kusoma adhana kisheria, adhana ya sheria. Adhana isomwe vizuri kwa sauti nzuri mara 7. Alafu anasema baada ya kusoma adhana mara 7 usome as-safat sabu amarat, usome surati as-safat mara 7. Al-jinni ya tatu anasema surati jini sabu amarat, usome surati jini mara 7. Ya namba 4 anasema surati al-qaf sabu amarat, surati al-qaf sabu amarat. Hii ni sura ya 50 nadhani, Sura ya 50. Soma mara 7. Anasema namba 5, anasema surati ar-ra'd sabu marati, usome surati ar-ra'd sabu marati mara 7. Namba 6 anasema surati Talaq, surati Talaq sabu marati, surati Talaq usome mara 7. Ukasoma hivi wallahi lazima aishe kabisa na hawezi kusurvive, hawezi kuvumilia, lazima aishe kabisa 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 biidhnillah. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni uunguzaji wa pamoja kabisa, na nadhani twende haraka haraka pia tusome. Ukizisoma hizi kwa mujibu wa maelekezo ya Sheikh huyu Ukasoma mara saba saba kwa nia kumuondosha mchawi, kumuondosha jini, atakwisha kabisa. Huwezi kusoma basi usikilize mara saba saba kama alivyoelekeza. Ukimaliza adhana mara saba, sikiliza kwa nia, utie nia. Sasa wengi mkishawaambiwa unategemea sasa hiyo simu yako, unategemea hiyo Qur'an na mwacha Allah. Wewe mwambie Allah kwamba haya ni maneno yako, ya Rabbi, naomba unifanyie kadha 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 kadha. Kwa hiyo ukisikiliza mara saba saba au ukasoma mwenyewe kama unaweza kusoma. Wale wasioweza kusoma unatia nia na unajifungia ndani, unakuwa katika utulivu kama nilivyoelekeza katika mada ya kwanza. Kwa hiyo mara saba saba, wallahi ladhim, shetani wa aina yoyote lazima aishe, na mchawi anapata shida kweli kweli kwenye mwili wako. Yaani jini wake anaungua na yeye lazima aje kwenye mwili wako, lazima awepo. Unasoma Qur'ani, mchawi anafurahi yuko nyumbani, lazima awepo. Na Allah akikadiria anaondoka. Yaani utasikia tukaugua ghafla huyo kaondoka. Kwa hiyo acheni kutenza nguvu Qur'an. Acheni kabisa kuitenza nguvu Qur'an. Qur'an inaunguza jini wa aina yoyote. Njia nyingine anasema ya kumuunguza njia yoyote, tariqatu thalitha. Njia ya tatu, twende haraka haraka ili tumalize tuhamie kwenye masomo mengine. Anasema taqra'a 'ala al-ma'i surat al-buruj wa yadhrubu biha wajhihi au taktubu ala qut'ati qamashi qutun wa tahriku wa yashimi dukhani yahriku al-jinni ala al-fawr biidhnillahi ta'ala. Anasema taqra'a ala al-ma'i, somea maji, surat al-buruj, wa yadhrubu biha wajihi, na umpigie katika macho, ujipige wewe mwenyewe katika macho au umpigie mgonjwa katika macho, au taktubu ala qut'ati qamish, au uandike katika kipande cha nguo. Qut'ati qamashi qutun, kipande uandike katika kipande cha nguo cha pamba, yani nguo ya kotoni, utumie nguo ya cotton, qamashi qutun, kipande cha kitambaa cha cotton. Watahariku, na ukiunguze, wayashimu dukhani, na avute ule moshi, yahriku lijini, ataungua jini, ala alfaur, mara moja, biidhnillahi taala, kwa idhini ya Allah. Kwisha kabisa, wanakwisha hawa watu. Mnababaika tu, mtu akifanya akiumia sana yote anaogopa kufanya, akifanya akihisi mwili umeuma zaidi, eti anaacha kufanya. Waislamu wengi mko hivyo. Koma, yani wewe ukifanya alafu ukaona unaumia, ndio zidisha sana kufanya, kwa sababu anayeumia ni mchawi na jini wake, sio wewe. Ila kwa sababu amefika kwenye fahamu zako, ndio maana unahisi unaumia wewe. Kwa hiyo wakati mwingine unasoma dua za kumuondosha kwenye fahamu zako, ambayo unaweza kutumia hata Ayatul Kursi, asifike kwenye ili wewe uumie. Lazima shetani awe kwenye fahamu zako, afike kwenye mishipa ya fahamu, mishipa ya fahamu inakutanikia kwenye utosi. Akifika hapo ndio utahisi wewe ndio unaumia. Ukimfukuza hapo, wallahi lazima ataungua yeye na atakwisha biidhnillahi taala. Fanyeni haya mambo haya bwana, acheni mambo mengine, mtamshirikisha Allah bure bure, afu mnakwenda motoni. Yani haya wanaofundisha hawa mara Qur'an haiwezi kuunguza, jaribu na njia zingine, ndio mnakwenda kwenye mapete, ndio mnakwenda kwenye mamizimu, ndio mnakwenda eti kuna mshekhe wengine wanafundisha eti kuna mizimu eti haiwezekani kwa Qur'ani, mpaka kuna njia nyingine za kufanya. Si ndio mnafundisha watu wavae mabangili, mnafundisha watu warudi nyumbani kwao, mnafundisha watu warudi kwenye makaburi ya kwao, wakati mwingine nyinyi wenyewe mnawapeleka, alafu eti mnasema nyinyi mashekhe. Shekhe gani sasa wewe ambao unafundisha vitu kama hivi? Allah aongoze watu hawa. Allah, tunamuomba Allah aongoze sana watu hawa. Wanapoteza umma. Wewe umeacha kitu kwenye mtandao, umeacha kitu TikTok, umeacha sijui wapi, YouTube, watu wanasoma maneno hayo. Wewe utakuwa umekwenda kaburini, watu wanaendelea kuitenza nguvu Qur'ani kwa sababu wewe umefundisha hivyo kwamba Qur'ani haiwezi kuunguza majini wote. Hapana kabisa. Kwa hiyo Sheikh hapa ametuunganishia hizi uunguzaji huu uunguzaji unaunguza jini wa aina yoyote, kabila yoyote, dini yoyote, jinsi atakavyokuwa. Ukidumu na kufanya hivi lazima aishe. Kwa hiyo ndugu zangu, kulingana na muda wa kipindi tutosheke tu na haya leo tumeyasoma. Ni tujitahidi sana sasa kuyatumia, na usiwe na hofu yoyote, na uamini kwamba wewe ndio unamtenza nguvu jini, wewe ndio unamtenza nguvu mchawi aliyemweka jini. Narudia tena, uweze kusoma Qur'ani, aliyekuroga akafurahi, lazima anase kwenye mwili, lazima. Na utashangaa tu, utaona hata mkionana naye kama ni jirani yako, unaona anakula winga, lazima apite mbali, atakuogopa sana. Na nyumbani kwako kama alizoea hawezi kuja tena. Kwa Kwa hiyo ukitilia nia hii, ukimtilia nia, ukitia nia sawa sawa, anakwisha yeye na madunguli yake. Hiyo ndio Qur'an. Huhangaiki na mtu kama huyo. Watu wanateseka, watu wanahangaika hivi na hivi mpaka unashangaa. Watu wana hofu kubwa. Yaani mtu anasomea mtu dua, unaona sasa shehe, mbona ndio naumwa sana? Ukiumwa sana sio wewe unaumwa sana. Aliyeathirika na dua hiyo ni jini yuko kwenye mwili wako, na aliyemweka jini katika mwili wako. Ndiye akija kwenye mwili Allah akimleta, lazima Allah anamleta, lazima mchawi aje hapo. Wewe huwezi kumuona, lakini Allah anamleta. Atatoa dawa zake, utahisi wewe unajikwaruza, utahisi wewe unajikuna, utahisi wewe unafanya, ni mchawi pa kwenye mwili wako na anatoa zile dawa. Anakuvua, anavua kile kitu chake kisha haraka, dawa zake ziisha haraka ili yeye awe salama. Zikichelewa kuisha atakufa, nawaambieni kabisa. Vibaya sana, na Allah anamuondosha. Ni utaharisha, utakojoa, utatapika hivi na hivi. Ni yeye anahangaika na dawa zake. Jini wake anaungua na yeye yuko anahangaika na dawa zake. Lazima tuwafundishe haya. Si ndio tunakutana nayo haya yapo.